Ni nusu fainali ya pili ya klabu bingwa Afrika ambapo leo hii Wydad Casablanca anamkaribisha Mamelodi Sundowns katika dimba lake la nyumbani la Mohamed wa tano. Huu ni mzunguko wa kwanza kati ya timu hizi mbili ambazo zinazokutana siku ya leo. Kama kawaida yetu, nikutajie tu vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoanza siku ya leo na mifumo ambayo atakaweza kuitumia. Na nikianza na mwenyeji mgeni wa mchezo huu Mamelodi Sundowns, mfumo anaotumia yeye ni 3-4-3 na golini anasimama Williams, namba 2 ni Boutol, tatu ni Modiba, nne ni Mvala, tano ni Mokoena, sita ni Mbule, saba ni Mudau, nane ni Maema, tisa ni Zwane, 10 ni Shalulile, 11 ni Morena. Na mfumo wanaotumia niliweza kukutajia ni 3-4-3. Wachezaji wa akiba yuko Lebusa, yuko Zungu, yuko Sirino, yuko Alende, yuko Nyango, yuko Kekana, yuko Molise, yuko Mashego na Mailula. Kocha mkuu ni Mokwena. Hivyo ndio kikosi cha timu ya wachezaji wa akiba wa Mamelodi Sundowns. Na Wydad Casablanca, mfumo unaotumia wao ni 4-4-1-1 na nikutajia tu kikosi chake ambacho kinachoanza nacho. Golini anasimama El Motin, namba 2 ni IM Loud, tatu ni Ala, nne ni Zola, tano ni Bodulfath, sita ni Jahad, saba ni Bohura, nane ni Jabren, tisa ni Sambu, 10 ni Hassan Hasaun na 11 ni Onajem. Na mfumo nilikwambia wanaotumia ni 4-4-1, wanazuia sana na huku wakiwa wanachezesha mshambuliaji mmoja ambaye atakaweza kufosi kuweza kupata ushindi. Na wachezaji wa akiba wa Wydad Casablanca yuko Benayada, yuko Mutaraji, yuko Morid, yuko Hamud, yuko Bolt, yuko Bosef, yuko Elafi, yuko Aitin Ala na Ahedin. Kocha mkuu ni Van Broek. Huyu alikuwa ni kocha mkuu wa Simba na huko aliweko huko Morocco, basi waweza kumchukua. Na ikumbuke mechi ya kwanza, nusu fainali ya kwanza ya Al Ahly na Esperance, Al Ahly aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo wanasubiri raundi ya pili ya nusu fainali hiyo. Hii ni nusu fainali ya pili na mkondo wa kwanza kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Mamelodi. Sisi tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Basi baki hapa hapa uweze kusubscribe ili upate update nzima ya mechi hii.